Leo tunataka tuongelelee kwa nini ndoa hazidumu ama kwa nini ndoa siku hizi unasikia ndoa zinaisha kwa haraka hivyo. Nataka tu nikupe mifano kidogo ujue kwa nini ndoa zinaisha kwa haraka hivyo. Haya, kitu ya kwanza, kitu inatuma mandoa zikata kuishi, sababu ndoa zimekuwa kama ni mashindano. Yaani mwanamke anataka ashinde bwana, bwana anataka ashinde bibi. Kwa hivyo inakuwa ni a matter of kushindana. Hakuna kitu kingine tunataka, ni story ya kushindana, ni nani atafanya hivi, ni nani atafanya hivi, ni nani atafanya hivi. Kitu ya pili ni entitlement mindset. Unapata wanawake wako na ile mentality waliwekwa ati I deserve this, I deserve that. Unapata sasa mwanamke mpaka hata hujamuuliza, hujamuambia umuweke kwa nyumba, ashaanza kukupangia nyumba yako venye inafaa kukua. Yaani unapata ladies wamelewa na ile mentality ya I deserve better, sijui I deserve this. Kitu ya tatu ni jealousy. Unapata si ndoa sasa unasikilia mpatina wako wivu. Ukiona tuseme kama ni bwana ameona bibi mambo yake imeanza kukua mzuri, unapata bwana anaumia ama anataki. Haya, unapata naye mwanamke akiona bwanake amenunua gari, hata yeye anataka hiyo gari by force. Unasikia sasa kama saa hii unasikia mtu akisema hapana, gari ni ya bwanangu, kwa hivyo nahitaji kuendesha. Unapata sasa vita imeanza kukua mingi sana. Haya, kitu ya nne ni kushindana na ndoa zingine. Unapata uko kwa ndoa, lakini mnaangalia ndoa za wengine, mnaanza kusema mbona ndoa yetu haikai kama ile, mbona wale wengine wamenunua gari. Wacha nikuambie my sister, my brother, ndoa is a unique. Yaani ndoa zote zinakuanga unique. Ndoa yako haitaifanana na ya mwingine. Ndio maana unaonanga wewe unaweza enda kwa mtu mwingine ukiwa na shida ya kulala njaa, upate wao nao wako na pesa ya chakula, shida wa hawasikizani na bibi. Mwingine nao wanasikizana, hawasikizani na in-laws. Wengine nao wanasikizana na in-laws, hawasikizani na majirani. Wenye wanasikizana na majirani, hawasikizani na watu wa ploti. Unapatanga kila ndoa inakuanga unique. Kwa hivyo tengeneza ndoa yako, acha kuangalia za wengine. Kitu ya tano, hakunanga mapenzi ya ukweli saa hii, tusidanganyane. Saa hii tu ni benefits. Mwanaume anaangalia kenye ata benefit kwa mwanamke na mwanamke anaangalia kenye ata benefit kwa mwanaume. Kwa hivyo akiona hakuna benefits lazima watatoka, na sana sana ni ladies. Ladies ndio wanaangalianga benefits. Na wakiona hakuna benefits atajitoa tu, sababu wao wanakujanga tu ku dig gold. Na usidanganywe ati mwanamke, hakuna mwanamke si gold digger. Wote wanakuanga gold digger. Na nimesema hivyo kwa nini? Ushaiona mwanamke ana date nini homeless? Mwanamke lazima agoje kwanza ukuwe na kanyumba ndio akuje hata kwa maisha yako. Hata kama utakuwa umenunua vitu zingine, lazima ukuwe na kanyumba na mahali ya kulalia. Kwa hivyo amekuja kudig already kitu iko. Kama angekuja kama unalala kwa kibanda, hiyo ingekuwa story nyingine. Lakini kama amekuja saa zenye umepata kitanda na umepata kiti na umepata nini, huyo ni gold digger na si ati nini. Haya, kitu ya sita ni women think they are better than men, they deserve better. Sahii wanawake wako na kala kamsemo ka I deserve better. Na I deserve mwanaume ako na gari, na I deserve mwanamke sijui mwanaume ako na hivi na hivi na hivi. Unapata sasa ndoa inakuwa ni kama iko one sided. Yaani mwanaume ndio anataka ndoa iishi, lakini mwanamke hayuko huko. Sababu sasa anasikia tu, anagojea tu mwanaume ako na pesa. Na usidanganywe na mtu. Hata huyo mwanamke ako kwako saa hii kwa nyumba, hata bibi yako hata kama amekaa miaka 10, anakuanga tu na matumaini mwanaume mwenye anamfuata kuja mwenye ako na pesa na mwenye ako na magari. Na ile siku atampata, my friend, utaachwa jua ikuwa katikati. Aya, namba saba, women want men to provide but don't want to submit. Yani inaitwa double standard. Mwanamke hataki kufuata, hataki kusubmitia kwa mwanaume, lakini anataka mwanaume a provide. Saa hizi unasikia mafeminist wamejaa kila mahali wanasema aje, mwanaume anafaa kukuwa ana provide, lakini wao wenyewe hawasemi mwanamke anafaa kukuwa akisubmit. Wanasemanga watasubmit kwa ule mwanaume anafaa. Sawa, na sisi tunafaa kuprovide kwa ule mwanamke anafaa. At least ikuwe iko equal. Ukitaka equal rights, itisha hata equal left. Wacha kutaka kukua wewe una benefit tu, lakini mwingine ha benefit. Kitu ya nane, wanawake wanataka wanaume wako na pesa sahi. Usidanganywe na my brother ati kuna mwanamke anaweza kukupenda bila pesa. Sahi mpaka hata mama yako anakutaka kuwa na pesa. Na ndio maana unaona hata sahi ukiwa huna pesa, brother zako akiwa na pesa, mama yako anaongeleshanga hao mara mingi, anapendanga hao sababu ukisikia tu mtu anaitwa mwanamke, jua tu anatakanga pesa, hakuna kitu ingine, na sio kudanganya kwa na mapenzi. Na sisi wanaume sasa tunataka mwanaume ako na mwanamke ana submit. Wanawake wanataka mwanaume ana provide, anataka mwanaume ako na pesa. Na usidanganywe na mwanamke ati kuna mwanamke anaweza kukupenda ukweli. Wanapendanga kenye unaweza provide tu, usiwahi danganywa na kitu mtu.
Umesikia wanawake wanataka mwanaume ako na pesa na wataki wengi wataki kufuata procedure. Yani wataki kufuata vile kunaendanga ati mnaanza kutoka chini wanaenda juu. Wengi wanataka kupata mtu ako nazo already. Na ndio maana unasikia sasa wa dead broke men. Nao wanaume tunataka mwanamke ana submit. Na tukiona usubmit inakuwa ndoa inakuwa ngumu sana kusikizana, sababu sasa mbona ni unataka mtu ana provide lakini hausubmit. Na kusubmit ndio ile kitu ya maana sana. Kitu ya tisa, women loves benefits not the man. Yaani mwanamke usiye kudanganya ati anakutaka ama anakupenda. Anapenda tu kenye anapatanga kwako. Na kile anapatanga kwako ndio inatuma aishi kwako. Si mapenzi ya ukweli. Huwezi danganywa na mwanamke ati anakupenda ukweli. Kwanza mostly kama saa hii, rika za mama zetu na shosho zetu wao walikuwa wanapenda wanaume ukweli. Lakini wa saa hii, ukisikia mwanamke anakupenda, si wewe anapenda, ni kenye una provide. Saa hii leo ukiweza futwa kazi ama ukuwe huna kazi, 95% ya wanawake watakuacha. Usidanganywe na mtu, hata si 95, 99% watakutoka tu, sababu wote wanakuanga hapo juu ya benefit. Namba ya 10, 12, women want traditional men but don't want to be a traditional wife. Yaani wanawake wanataka wanaume wa kale, wale wanaume walikuwa wana provide, wana protect leaders, lakini mwanamke hataki kukua mwanamke wa kitambo, ule ana submit, yule anaheshimu bwanake, yule anasikiza bwanake. Hawataki hizo, hizi zinaitwa double standard. Wanataka mwanaume ambaye a traditional, mwenye hakuwa anataka 50-50, mwenye alikuwa sahihi mwanaume ikiwezekana chukua 50-50. Saidianeni na mwanamke kusimamia majukumu, sababu wengi hata wataki kusubmitia mwanaume. Usidanganywe kwa mwanamke anataka kukusubmitia, na mwenye anakusubmitia ni ile kitu anaona benefit kutoka kwako. Na wengi wanataka, feminist wanataka traditional men wenye walikuwa na provide na wana protect, hata kama mwanamke anatafuta pesa zake, lakini wao wenyewe hawataki kusubmit. Hawataki kusikia mahali ati wanaweza osha vyombo ama wapike ama wakae nyumbani wapikie watoto. Hiyo hawataki. Number 13 ya mwisho, women want men to lead but don't want to follow. Na wanaitanga hiyo njia nyingine, wanaonanga hiyo nini ikuwa kama controlling. Wanawake wanataka viongozi lakini hawataki kufuata. Tupeane by example. Tuseme hii kitabu ni bulletproof, si ndio? Hii bulletproof ukitaka ikuzuia marisasi inawekangwa hapa, si ndio? Saa hii ukisema hii ni bulletproof iwekwe huku nyuma hivi, itakuzuia nini? Tuongee for sure. Bulletproof zinafaa kukua mbele hivyo. Kwa hivyo ukitaka mtu ana kuprotect lazima ukuwe nyuma yake. Ukitaka mtu anaongoza lazima akuwe mbele yako. Sababu saa hii ukiweza sema hii bulletproof uitoe hapo uweke huku nyuma, itakuzuia nini? Utapigwa risasi tu na utakufa. Lakini hii bulletproof ikuwa hapa mbele itakuzuia kutokana na vitu mingi sana, kifo, itakutokana na majeraha, na ndio maana unaonanga bulletproof inaekangwa mbele. Na armory inakuanga mbele, ama kile kitu inakuzuia inakuanga mbele. Na kama unataka mwanaume, ukiambia mwanamke sahihi, 99% ya wanawake usiidanganywa mwanaume, wanaonanga ndoa kama ni slaveness. Na ukiwa ukisikia mwanamke wote akisema, wengi wanasemanga leo akiweza pata pesa anaweza toka kwa hiyo ndoa, si sababu kitu kingine, wanawake wanachukia kutawaliwa na wanawake wanachukia kuambiwa, na ndio maana unaonanga wanawake wanakuanga rebellious. Na mwanamke wote ukimwambia kitu lazima ajaribu kuchallenge, sababu wanaonanga kukatazwa kitu kama ni kunini. Unataka kiongozi lakini hutaki akupange. But ni sisi tu wanaume hawatakai tuwatawale. Mwanamke akiwa kwa wazazi wake, kwa baba yake, anaambiangwa kile kitu na anafuata. Msichana akiwa kwa bosi yake kazini, bosi hata akiweza mwambia sitaki hizo nguo kuwa unavaa, hatavaa kesho. Lakini akikuja kwako as a man, anataka kwanza kukupanga. Sababu gani? Wanawake wanatakanga double standard. Anataka asitawalwe na anataka utawale. Utatawala aje na hutaki kutawalwa? Hapana, haiwezekani hivyo. Wanawake waishi kwa ndoa na wanaume waishi kwa ndoa. Tunataka ndoa zidumu. Na at least tunataka watu watamotivate watu na watu wenye at least wako kwa ndoa zenye zimemudu. At least mtoke, at least mtuongeleshe, mtuonyeshe vile mandoa ni mzuri. At least hata sisi tutake kuishi kwa ndoa, sababu sasa hizi ndoa venye zinaelekea, I think sasa itakuwa tu ni co-parenting, hakutakuwa na kunini, hakutakuwa tu co-parenting, hakutakuwa na nini. Lakini all the best. Mtu ako kwa ndoa, ishi sababu ni kuzuri. Sababu huku nje si kuzuri. Na wewe mwenye uko huku nje, ujue kwa kina ndoa si kutamu vile kama hutaweza kusubmit. Na wewe mwanaume kama hutaweza kuprovide, si kuzuri hata kidogo.